Kopo kama una uwezo kuchukua hivyo ukampa mtu hivi akuhadisie, hawezi. Hata kama watu 100 hivi au 200. Kama na jamani, haya kidogo maumivu yangu haya nawasikia. Basi wanakuvulia hapo hapo, wanakugea mwenyewe. Kwa sababu inawezekana hata ndani huko upepo unapiga lakini ukaona joto. Ukaja ukachukua mkeka ukaja kulala nje. Ona hapo nje ukalala, na sio kulala, yani unakaa macho. Na time usingizi unakuwa unakata kabisa. Jasho linaweza likakutoka, unaona bwana bila mwenyewe kujijua jasho.
Naam, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, nikukumbushe tu kwa visa, mikasa na simulizi kunako YouTube channel yetu ndio sehemu sahihi, lakini leo hatupo kwenye visa wala mkasa, tupo kwenye shida ya ndugu yetu Zimwi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Movie na ni mfuatiliaji mpenzi wa vichekesho, bila shaka utakuwa unamfahamu ndugu yetu ana tatizo, na uzito wa tatizo tukasema leo tufunge safari mpaka nyumbani kwao Mbagala Sabasaba kwa Mpili kwa lengo la kuzungumza naye. Lakini si tu kuzungumza naye, kubwa zaidi tunahitaji msaada wako. Kwanza dua, na cha pili chochote ambacho Mungu atakuwa amekubariki utakuwa umefanya vizuri zaidi kama utamtumia. Tupo kwenye mwezi mtukufu, kwa Waislamu tunaita mwezi wa Ramadhani na Wakristo tunaita Kwaresma. Kwa hiyo kwa wewe ambao utachangia utapata thawabu mara mbili. Kwanza unatoa kwa ajili ya mgonjwa, mbili unatoa kwa ajili ya mwezi mtukufu. Zimwi kaka, pole kwa matatizo.
Bana, asante, asante. Nashukuru Mungu. Najua matatizo ambayo yanaomba binadamu. Na binadamu ndo kama ameumbiwa basi kila kitu na macho ya Mungu. Kwa ni kitu kama hicho hapo hicho.
Tatizo ambalo limekukuta limeanza muda gani au kwa muda gani umekuwa ukiumwa tatizo hili?
Matatizo mpaka nakuja kugundua hii ni vitu vingi sana ambavyo nimepitia mpaka kuja kujua kumbe ni moyo. Lakini kwa ndani ya mazingira, ndani ya kupambana, tunatokea huko tunaingilia huko, ndio tunapima kipimo cha X-ray, tunapima kipimo cha X-ray hiki mpaka tunakuja tunakaa sawa. Tunakuja kwa kujua X-ray zile zinaonesha moyo ndio unaosumbua. Naona picha ya pili na X-ray moyo ndio unasumbua mpaka hivi sasa. Kwa inakuwa inakusanya maradhi mengi tu. Kwa sababu moyo ni ndio booster wa mwili. Yaani ndio mwili mzima. Kwa maradhi yake inakusanya na kwa kila kitu kinaleta pale. Kwa ukianza kuumwa unaumwa kweli kweli, mwili unauma, yani kila kitu unachokijua wewe uvumilie.
Moyo unauma, Watanzania wanatamani wafahamu maumivu kiasi gani unapitia kwenye moyo.
Ngokopo kama una uwezo kuchukua hivyo ukampa mtu hivi akuhadisie, hawezi. Hata kama watu 100 hivi au 200. Kama na jamani, haya kidogo maumivu yangu haya nawasikia. Basi wanakuvulia hapo hapo, wanakugea mwenyewe. Kwa sababu inawezekana hata ndani huko upepo unapiga lakini ukaona joto. Ukaja ukachukua mkeka ukaja kulala nje. Ona hapo nje ukalala, na sio kulala, yani unakaa macho. Na time usingizi unakuwa unakata kabisa. Jasho linaweza likakutoka, unaona bwana bila mwenyewe kujijua jasho inatoka kwa ajili gani. Naona sio jasho la kule lingi, afu na lenye penyewe ukigusa kama nina jasho. Kwani kitu kama hicho hapo.
Unafuu kiasi gani umepata ama niseme labda maendeleo kiasi gani umepata kuanzia tatizo lilipoanza mpaka sasa hivi? Je, unafuu upo au hali inazidi kuwa mbaya?
Ni kuomba dua, kuomba Mungu ndio kila kitu. Kwa hapo nilipotoka mpaka nimefikia hatua hii, ni dua sana zimetumika. Lakini kwa ingekuwa tu kama mtu mwingine, ni hatari. Nilikuwa saizi ungeshemsha duduma kwa sababu kwa unateketea afu unasema ngoja nijikaze, ndio hicho jinsi kinavyokwenda. Lakini maumivu, yani mtu akikuhadisia unasema ni hatari. Moyo unauma. Lazima nikwambie hivyo tu kidogo, moyo unauma. Tofauti na maradhi mengine ukachukua tu dawa ukameza cha, ukatoka hapo ukafanya shughuli zako kama kawaida. Ukaambiwa kula sana, basi. Kula sana shughuli imeisha, lakini hataki kula sana, kuna time anakataa kula kabisa.
Naweza kupita kutwa nzima hujisikii kula chochote.
Ukajikuta umeshiba. Ukajikuta umeshiba kabisa, tumbo limejaa. Naona bwana, time ikaja njaa ukala. Yaani kula kuvizia, na time ukajikuta hapo kwenye koo kabisa hapo kama unakunywa maji mengi.
Kwa ni kitu kama hicho.
Kwa hiyo huenda hata mwili wako, tumbo lako ambalo tumelizoea, maana ukizungumzia ZIMWI unazungumzia mtu ambaye ana tumbo, ni kwa sababu ya kutokula pengine, sio tu maradhi.
Tumbo lile sio kwa ajili ya hivyo. Naona bwana, mimi nilikuwa ni mnene, lakini unene ukazidi pale. Neno lizidi pale kwa sababu ilikuwa mimi mpaka nilikuwa nimejaa mwili. Yaani ukiniona unasema bonge la jitu, kumbe sio jitu.
Mnene zaidi ya pale.
Pale yani kuandaa na mazingira nilivyojaa vile unasema jamaa wana miela kweli kweli, kumbe sio miela. Yale ni maradhi. Nilikuwa naye nazura nayo. Naona natoka mbona bwana mkubwa bonge lakini lepesi. Lakini kwa ni maradhi. Maradhi ni hatari sana.
Umehangaika kiasi gani? Hospitali ngapi? Labda umetembea wapi na wapi kwa ajili ya kujitibu?
Hospitali hata kama nzuri hata ukiingia 3 au 2 basi kweli zilokuwa nzuri basi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kama utaenda tu hospitali za kawaida hivyo hivyo, kwa sababu nimeanza kupima TB, pima TB ya kupiga picha, nipima makozi. Naona bwana nikatoka mna kitu, nikaja tena piga picha. Nikipiga picha unaonyeshwa moyo tu bwana ndio umekasirika hapa. Na ukija hospitali ya pili bwana moyo umekasirika, lakini na maradhi mengine hapo kwa nashughulikia na kasawa yale, moyo nataka unasema mimi nipo. Ndio kitu kama hicho hapo.
Kwa hiyo hospitali zipi na zipi ambazo umeshaenda kuangalia tatizo lako?
Mimi ndataima hapo Sabasaba kwa mpili. Nikaenda Kizuiani hospitali ya serikali, nikatoka kuna hospitali nyingine niliendaga inaitwa Rabinisia, nimekwenda iko kule Tegeta na Manga, kuna mtu alinipeleka, lakini unakaa nikakaa mwezi mmoja hivi, ngoma ikachange tena. Change kwenyewe tena kutembea unashindwa. Sio kama unataka kutembea, unashindwa kutembea. Yani kutembea unashindwa. Kwa kifupi hivyo, yani kutembea baba. Unaweza kusema wewe mazoezi ni mfano, wewe nikupe mfano. Uwanja Taifa umeona ule? Wewe usifanye mazoezi. Alafu kimbie pale kama raundi 10. Alafu njoo pumzike, utaona, sio kupumzika, utaona ile hali yako ambayo inatokea. Ndio kitu kama hicho hapo.
Mtanzania ambaye unafuatilia mahojiano haya, ndugu yetu ana tatizo, yeye anaumwa ZIMWI, anahitaji msaada wako kwa chochote ambacho Mungu amekujalia, kiwe kikubwa kiwe kidogo, kwake kitakuwa kina manufaa sana. ZIMWI kwa mtu ambaye ameguswa na ile tatizo, anatamani atoe chochote ambacho alichokuwa nacho. Namba zipi ambazo ni sahihi kwako kama itatumwa chochote?
Namba alokuwa nazo ni 06 ni ya Telimane 99 13 74 13. Hiyo ni namba ya Telimane. Lakini Tigo ni 0716 190 198.
Unaweza ukazirudia na majina ambayo inasajiliwa kwa hizo namba.
06 99 13 74 13. Hiyo ni ya Telimane. Tigo ni Tigo ya 10 na ya 16 ni 0716 190, yani 190 alafu 198. Namba yangu ya Tigo hiyo.
Majina.
Jima ya Tigo inatokea jina Hassan Saleh, na hii hapa nini ya Telimane inatokea Mohamed Yusufu.
Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, dhamira yetu ni moja tu. Kwa wewe ambaye umeguswa na tatizo la ndugu yetu ZIMWI, moja ya wasanii wa nguli sana kwenye Bongo Movie. Namba ni hizo mbili. Tuma moja kwa moja, usitume popote pale, tuma kwa hizo namba. Kwa wewe ambaye umeguswa ukiwa nje ya Tanzania ama ndani ya Tanzania, namba ni hizo. Toa kwa moyo mmoja ukiamini kwamba tatizo alimkuti mtu mmoja leo yeye, kesho wewe. ZIMWI, huenda watu wakawa wanajiuliza ZIMWI ni msanii mkubwa, msanii wa kitambo. Wasanii wenzake wameshindwa kumpush mpaka kufika hatua kuja kufanya mahojiano na YouTube hizi kwa ajili ya kuweza kusaidiwa chochote. Hii imekaje?
Wanapigana sana. Ni kuwapa hongera, wanapigana, tuwaombee dua. Ndio kitu kama hicho hapa. Nyinyi ni waandishi, mje kumuoji msanii kujua tatizo lake liko vipi, lakini sio kama wako nyuma nyuma kuna wanapigana. Tena wanapigana sana. Ndio kitu kama hicho hapo.
Wanakuja kukuona ama inakuwaje?
Anaweza kaja kuja kukuona na vile vile wakakupigia simu, kuna tukio likatokea na likatokea vile vile.
Msanii gani ambaye amekuwa kipaumbele sana kwenye hili ambalo umekuta?
Ni wasanii wote.
Msanii wote.
Wasanii wote. Sababu kuna uongozi. Uongozi ndio unaamrisha fanyeni hivi, fanyeni hivi, kwa ndio unakwenda hivyo.
Unakopa utoki nje ya uongozi. Ndio hicho.
Mbali na kiasi cha pesa, labda unahitaji nini ambacho kwa mtu ambaye ana uwezo nacho ungetamani aweze kukusaidia?
Ndio kama mazingira umeona mwenyewe jinsi alivyo, ukiwa unaumwa unafikiri unatafuta nini? Ukae nyumbani. Na kutoka hapo kwenda hospitali basi ndio hivyo. Kwa ni tabu tu. Kwa ni kitu kama hicho hapo, kusaidiwa tu. Ukiwa na maradhi lazima ni mtu wa kusaidiwa tu. Sababu mimi siwezi kubeba zege hapa wala nini. Ndio kitu kama hicho.
Lakini madaktari walivyokuambia ikipatikana chochote tatizo linatibika.
Maradhi ya moyo kama utakuwa na uwezo. Ukiwa na uwezo basi haina shida. Ndio hicho. Ukiwa na uwezo basi haina shida. Lakini kama utakuwa una uwezo ndio hivyo.
Mimi kwa niaba ya Watanzania na mashabiki zako, watu ambao wanapenda movie ama vichekesho vya Zimwi, na kuombea Mungu aweze kukurudisha kwenye hali yako, uweze kuendelea na mambo yako siku zote.